Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Munalove.
Dada mwenye masajali yake mjini, aliyefanya masajali ya kutosha mjini, na Mungu anakuambia Mungu naomba unisimamie sajali zangu ziende salama.
Watu wanasema
Unamtanguliza Mungu kwenye mambo ya kipumbavu, mambo ambayo sio mazuri, unamweka Mungu kweli.
kipumbavu.
Kwa hiyo maana yake, lakini ndio hivyo, lazima ushukuru. Anasema kwamba shukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo anapita humo humo anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumfanikisha hiyo sajali yake ambayo ameplani kuzifanya 11 ziwe salama na zikamilike vizuri.
Kweli. Sasa kitu ambacho Munalove bwana anazidi kukizungumza ni kwa wale ambao wanamtukana, kwa wale ambao wanamtusi, kwa wale ambao wanamuona kama vile kapotea,
Sawa sawa. Okay, anafanya surgery simu.
mfanya surgery sijui nini, unamkosoa Mwenyezi Mungu.
Okay.
So Munalove bwana anasema nyie chambeni sana.
Ongeeni mno. Lakini mimi nipo gado, niko fiti na siogopi chochote.
Sasa hapa amekuja kuposti video wowowo akikatika, alafu nakuja na kusema kwamba chambeni, mi nafanya kitu kinanipa furaha na nimekuwa mkweli.
Sawa sawa.
Anasema kwamba hapa namuhakikisha huyu dokta wamenifurahisha kama Idris Rutan. Ana maana gani hapa?
Sijajua hapo namna gani.
Anasema chambeni, mimi nafanya kitu ambacho kinanipa furaha na nimekuwa mkweli hapa, namuhakikisha huyu dokta wa kunifurahisha kwamba wa kunifurahisha wa kunirefusha kama Idris Rutan. Au anasema alikuwa na maisha na mtafuta eti labda.
Okay. Namtafuta nahisi.
Sasa ndo namuhakikisha huyu dokta, lakini anaonyesha labda namtafuta dokta wa kunirefusha kama Idris Rutan.
Namhakikisha. Na awe mrefu.
Na ndo kitu ambacho watu walikuwa wanaomba ya.
Watu wengi wanakuwa wanamwambia, wanamwambia kama unataka hizo, kama kuna unaamua kufanya surgery, fanya, tafuta surgery ya kurefuka, uwe mrefu, utoke hapo ulipo, kicho unamwambia kima kifupi sana hicho. Ka mtu fulani kafupi, inabidi utafute namna yote uweze kurefuka. Na anakuambia tafuta dokta wa kuweza kumrefusha awe mrefu.
Sasa anaendelea kwa kusema kwamba si mnaona huu mwili wangu, na hapo sijafanya surgery. Amegeuka kwenye wowowo lile, anageuka wowowo, anaitikisa wowowo, anasema si mnaona huu mwili wangu, hapo sijafanya surgery.
Na surgery.
Anasema subirini picha za surgery ya mwili wangu pia, na nilishasema nafanya surgery sio siri, so sitaki ushauri wala maoni. Anasema kama umenichukia basi ni unfollow, kwa sababu ukinisumbua nitakublock.
Okay, ukienda kunitukana. Kwa kama umemchukia, hujapenda anachokifanya, una unfollow.
Unfollow.
Kama unaona kama anachokifanya sio kitu kizuri, kama unaona umependezwa, fresh, mnashirikiana, tumeshaendelea kama kawaida. Lakini kama unatafuta mengine, basi yeye anakwambia atakublock.
Anasema kwamba Yesu ni mzuri sana katika maisha yangu, wacha nimchezee Yesu kwa kuwa ananipenda sana. Subirini nipone, navaa nguo za beach, naenda kwamba navaa nguo za beach alafu naenda kumchezea Yesu masebene ufukweni.
Dada ni moto. Si ndio watu wakisikia watasema kwamba watakuja manabii wa uongo, watahubiri kwa jina langu, hao ujue ni mawakala.
Mawakala.
Kwa sababu unajua vyote hasa nyimbo, alafu na kucheza nyimbo za Bwana.
Anasema subirini nirudi, navaa nguo za beach ufukweni.
Kwa hiyo unajikuta kuna sehemu moja nilikuja niliona watu wasema kwamba hivi unaharibu, unatuchafua sisi Wakristo. Sisi Wakristo hatuko hivyo. Watu walalamika sana. Kwa hiyo sisi kuna wengine wanasema kwamba bora mimi, wasema bora mimi Muislamu, haya mambo hatuyafanyi. Wanasema kwamba Wakristo sisi unatuchafua, unafanya vitu vya ovyo, alafu unakuja unaanza kucheza si nyimbo za Bwana, inakuwa sio vizuri. Tunakuja kuonekana Wakristo wote ni waovyo, umeona, kupitia mtu mmoja. Kwa hiyo unajua kwenye zile misingi ya dini, wale ambao dini wameiva wanaweza kumzuia. Wakamwambia usitumie jina la Yesu kwenye mambo ya ajabu ajabu. Kama unaamua kutumia basi tumia kwenye vitu vingine, lakini sio sasa si ndio hivyo sasa.
Lakini anasema anamchezea Bwana.
Kwa mfano amevaa zile nguo za beach, nadhani unazivaa nguo za beach kama na biashara tu mange kimange.
Na anasema yeye anataka aoneshe ulimwengu surgery. Maanake sasa hizo surgery maanake hata zile nguo zitakuwa kweli ni za kuonesha mwili.
Inabidi aache, asije atakuja apigwe galika.
Mwache. Atapigwa galika.
Atapigwa galika. Mungu, unajua Mungu anasema kwamba Mungu katika vitu ambavyo anatakiwa kufanya mzaa ni kumdhihaki Mwenyezi Mungu.
Labda yuko hivyo umejiachia, unaonyesha si ni nini, kwa sababu hayo yote unafanya ni matamanio, unasababisha watu ingie dhambini, alafu unakuwa unatumia jina lake kuonyesha vitu kama vile, unajua zile. Kwa hiyo Mungu anaweza kupiga gharika, hata hiyo siku ambayo umepanga mimi mtaniona usifike, una watu wasikuone.
Usifike.
Kwa hiyo ni bora ukaacha ukatulia kabisa, haya mambo kayaacha.
Huyu hapa anasema kwamba da mtumishi, tukutane kwenye kikao. Munalove akaja akacheka kweli kweli. Huyu mwingine anasema kwamba mtumishi, nasubiri ugeuke. Munalove akaja akasema picha za kugeuka suni. Lolimodo kwamba Lolimodo. Huyu kumbe ni Zamaradi Mketema. So anasema kwamba picha za kugeuka suni Lolimodo wangu. Bichi nakuja kwamba picha za kugeuka ni suni Lolimodo wangu. Naenda beach na kuimba juu. Yani nafanya Tanzania kwamba yani nafanya Tanzania za kutembea.
Tizi. Anafanya tizi za kutembea.
TZ mimi si Tanzania ni Tanzania.
Tizi. Anafanya tizi za kutembea kwamba kwa sababu inaonekana labda kasambazwa, yani katengenezwa upya, yani kwa hiyo inabidi anafanya, inakuwa ni changamoto ya kwa anajitahidi, yani unakuwa unatembea kwa kunesa nesa, unanasa nasa.
Za kutembea. Kwa hata kutembea amesahau.
Ni hatari sana. Hiyo nini yote mateso unajipa. Ni hatari sana, lakini ndo
Aunty Ezekiel akaja akacheka kweli kweli. Munalove akaja akasema kwamba utaoza, kwamba ataoza mamako mkubwa, kwamba ataoza. Okay.
nilikuwa na mjibu mwingine hapo.
Kumbe kuna shabiki mwingine, maana Aunty Ezekiel hapa amecheka. Alafu Munalove hapa akaja, kuna huyu shabiki anajiita Demolan amekuja na kumwambia kwamba utaoza. Munalove akaja akamwambia kwamba ataoza mamako mbwa wewe.
Jamani, hapo ni mtu wa Bwana.
Kwa sababu ya pesa kwamba nakuhakikishia utaoza hivi punde.
Nakwambia utaoza maana. Jamani.
Utaoza mamako mbwa wewe.
Alafu ni mtu wa Mungu anakuambia yeye ni mtu wa Yesu. Hatari sana. Majibu yake ni moto.
Huyu anasema kwamba mdangaji wewe. Munalove akaja akasema na mamako ndo kiranja wangu.
Hatari, hatari.
Mtu wa Bwana vipi?
Mna love.
Ya Bwana anapandisha hasira.
Hiyo unakuwa na hasira, unakuwa na makasiriko. Haya bana, sisi yetu macho, sisi tunatazama, na sisi hatutaki kujaji mtu kwamba utakuwa hivi kwa sababu unaye kwamba unayemjaji, unamjaji mwenzako, unaweza ukapata hukumu kwa sababu wewe uwe kama nani, kwa sababu mtu wa hukumu ni mmoja tu.
Sikie. Huyu hapa anamwambia sasa kwamba mlokole wa wapi huyu? Munalove akaja akamwambia wakeko. Kwa sasa kwamba Mungu, sisi wengine kula tu matatizo, tusaidie na sisi tufurahi siku moja kwa uwezo wako na tuseme amen.
Inshallah, amina.
Sasa kwamba dada Muna, hebu fanya kupunguza na hiyo mikono bwana. Mtoto wa kike mikono minene utasema jamani, tutasema wewe wala kiboko. Kwa sasa kwamba ni nyakati za mwisho jamani, tuweni makini sana.
Tufunge na kusali.